Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, iliyoandikwa na mtunzi Alex wa Milazo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati vijana wale watatu wakiwa wanaingia choo cha kike kwa kuvamia boksi ambalo walikuwa nadhani kwamba kulikuwa na mali na kumbe kulikuwa na maiti. Upande wa huku porini sasa, wataalamu wale walikuwa wamefanikiwa kumzimisha chifu wao kwa kuogopa kwamba kama watarejea bila kuwa na Fatuma kama ambavyo chifu alikuwa amewatuma, basi Chifu Gato atakasirika na kuwamaliza wao pamoja na familia zao. Kwa hivyo waliona bora wamuwahi yeye, lakini kwa bahati mbaya chifu ni kama alikuwa amelihisi hilo jambo kwamba wao ndio walikuwa wanahusika. Kwa hivyo akamtuma mmoja kati ya vijana wake kwenda mbali kwa mtaalamu wake ili kusudi aweze kupata msaada. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kijana huyo akiwa nje ya nyumba ya Chifu Gato kabla hajaanza safari yake, alishusha pumzi ndefu na kisha alichomoa hirizi kwenye mkoba wake chakavu ambao alikuwa anapenda kutembea nao, na kisha akajifunga kwenye bega lake la upande wa kulia na tena akaikaza vyema kabisa. Lakini pia alichomoa hirizi nyingine, hiyo nayo akajifunga kwenye mguu wake wa kushoto, na punde wingu zito nalo likatanda. Muda mfupi baadaye manyonyo ya mvua yakaanza kushuka kwa mbali na kumfanya kijana huyu wa kuitwa Shange kuacha tabasamu murwa. Mara hii aligeuka na kisha kuwatazama watu wale ambao walikuwa nje ya nyumba ya Chifu Gato, ambapo nao pia walikuwa wanamwangalia kijana huyo mwenye kasi kana kwamba alikuwa amepandikizwa mapafu ya mbwa. Hii pia itakuwa ni silaha. Ivae mgongoni, itakusaidia mbele ya safari yako. Sauti ya mwanamke mmoja kikongwe ilikuwa nasikika ikimwambia vile kijana huyo mwenye jukumu la kuvuka kila kikwazo, ili mradi akampatia taarifa mganga yule ambaye Chifu Gato alikuwa anamwamini. Maneno hayo yaliambatana na kuvishwa kara iliyokuwa imejaa mishale. Shange aliikanza mikanda ya kara ile sambamba na kugeuka nyuma. Alikutanisha uso na mwanamke huyo kikongwe ambaye huyo alimpatia hiyo silaha. Alishtuka kweli kweli kumwona ni mtu mwenye majonzi makubwa mno. Uso wake ulitosha kabisa kutanabaisha jambo hilo. Kwa upendo wa hali ya juu kabisa, Shange alimkumbatia huyo kikongwe na chozi likaanza kumtoka. Nakutakia safari njema mboni yangu. Mungu akutangulie huko ambako unaelekea. Aliongeza kuzungumza hivyo kwa sauti ya chini bibi huyo, na huku alikuwa anajitoa kwenye kifua cha kijana huyo, na ndiye alikuwa ni mtoto pekee kipenzi aliyebakia naye kati ya wale saba ambao alikuwa nao hapo awali kabla baadhi ya wajaja uawa kwa ukatili wa Chifu Gato. Hata Shange hapo awali alikuwa na uwezo wa kuzungumza na kusikia vizuri kabisa, lakini unyama ambao alikuwa ametendewa na askari wa Chifu Gato ulipelekea kukumbwa na hali hiyo ya kushindwa kabisa kuzungumza kwa ufasaha. Badala yake alikuwa anazungumza kwa shida kweli kweli, na huku alikuwa anasikia kwa mbali kutokana na vipigo ambavyo alikuwa anapigwa. Hatimaye sasa kijana huyu akuitwa Shange alianza safari. Alitimua mbio kwa kasi ya ajabu kweli kweli kijana huyu mdogo mwenye umri wa miaka 18 tu. Mbele zaidi kulikuwa na mto mkubwa ambao ulikuwa umegawa eneo hilo la mmiliki wa Chifu Gato sanjali na ule msitu uliokuwa na hatari wenye kila aina ya viumbe hatari. Mto ulikuwa umejaa maji. Hakukuwa na daraja lolote ile ambalo lingemrahisishia safari yake kijana huyo. Alitazama huku na kule, na punde si punde aliona mti mkubwa ulioanguka na kudondokea mpaka ng'ambo ya pili ya huo mto, mto ambao ndio ulitenganisha mahusiano yale ya kijana Bosco na mrembo Fatuma pindi waliposhambuliwa na watu pori ambao hawa ilipelekea wawili wale kutumbukia katika mto ule. Zaidi hawakuweza kabisa kuonana tena. Na sasa Fatuma alikuwa ajui kabisa mahali alipo Bosco wake ni wapi. Alikuwa anaishia kusikia tetesi kwamba Bosco anayedaiwa kwamba alikuwa ni mpenzi wake alishafariki miaka mingi iliyopita, tena angali mdogo kabisa. Naamini kabisa kwamba hapa nitapita. Alikuwa anajisemea vile tu ndani ya nafsi yake kijana huyo, na huku alikuwa anajaribu kutanguliza mguu mmoja ambao ulikuwa ni mguu wa kushoto. Alifanya vile kupima uimara wa mti ule ambao ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba ulikuwa umedondoka kwa muda mrefu. Alipojihakikishia kwamba anaweza kupita, Alikanyaga sasa na mguu wa pili, na sasa akazipiga hatua za polepole, na huku alikuwa makini kweli kweli ili kusudi asiteleze asidondoke ndani ya mto huo uliokuwa na mamba wengi mithili ya utetili. Na kabla hajafika ng'ambo, yani yupo katikati ya mti, ghafla alihisi mti ule ulikuwa unakaribia kuvunjika. Upesi upesi alisimama, na punde ule mti ukanesa tena na tena. Ndipo sasa kijana huyo Shange alipojiona alikuwa hatarini, alichukua maamuzi ya kukimbia. Lakini hata hivyo, kabla hajafika sehemu salama ambapo ulikuwa na upande wa pili, ghafla ule mti ulivunjika pale pale. Kwa hivyo Shange alitumbukia mtoni, ili hali muda ule ule nchi kavu kulikuwa na jopo zaidi ya mamba 7 wakubwa ambao walikuwa wametoka nje kuota jua lile hafifu ambalo lilikuwa limechanganyikana na manyunyu ya mvua. Lakini walipomuona Shange ametumbukia mtoni, upesi upesi mamba wote wakajivuta na kuingia mtoni, na kila mmoja alikuwa anaonekana kuwa na uchu juu ya kijana huyu ambaye alikuwa ametumwa na Chifu Gato kwenda kumuita mtaalamu wake ambaye alikuwa anamwamini ili kusudi aende kumtibu maradhi ya ajabu ambayo yalikuwa yamemkumba ghafla bila hata kutarajia. Kijana Shange yupo katika wakati mgumu kweli kweli. Alikuwa anatambua uwepo wa mamba kwenye ule mto. Kwa hivyo alikuwa anajua fika kabisa kwamba kama atazubaa basi anaweza kujikuta alikuwa anageuzwa nyama na wale mamba. Maji yalikuwa yanaendelea kumbeba mzobe mzobe, na wakati ule pia wale mamba saba nao pia walikuwa wanashindana na maji ambayo kiukweli kabisa yalikuwa ni maji yenye kasi sana. Bila kutarajia, kijana huyu alishika gugu la mti akalivuta kupima uimara wake, nalo lilionekana kuwa ngangari kabisa. Hapo ndipo alipojivuta mpaka nchi kavu, ili hali muda ule ule pia wakati miguu yake ikiwa inaishia kuchomoka ndani ya maji, ghafla moja kati ya mamba akajichomoza na huku alikuwa amepanuka kinywa chake, na hapo sasa akafumba mdomo wake alimanusura Shange ang'atwe mguu wake ambao huu ulikuwa maisha nchi kavu. Nimekuwahi mimi fala wewe, alijisemea tu kimoyomoyo kijana huyo, na upesi alisimama na kisha kutimua mbio kuendelea tu na safari yake, ambayo hii ilikuwa ni safari ya kumfuata mtaalamu ambaye huyo atampatia tiba Chifu Gato. Mara baada ya kukimbia umbali mrefu, hatimaye sasa aliingia katika ule msitu wa aina yake. Ulikuwa ni msitu uliojaza wanyama wakali na wasio wakali pia. Zaidi ni moja kati ya msitu ambao unaaminika kwamba anaishi ndege mmoja wa ajabu kweli kweli. Yeye wala hakufikiria hilo. Zaidi alikuwa anafikiria kutumia ule muda ambao alikuwa amemwahidi chifu kutumia kufika kule ambako alikuwa anaishi mtaalamu yule, na wala sio vinginevyo. Swala la mvua kunyesha katika msitu huu huwa linakuwa ni jambo la kawaida kabisa. Ustawi wa mimea hususan miti pamoja na nyasi zilikuwa zinafanya msitu huu kunyesha mvua mara kwa mara. Kwa hivyo kama ilivyo ada, mvua kubwa pia ilianza kunyesha, na tena ilikuwa ni mvua iliyoambatana na radi pia. Lakini mvua ile kamwe haikumfanya kabisa kijana Shange kushindwa kuendelea na safari yake. Alikuwa anazidi kusonga mbele tu, na huku alikuwa anasindikizwa na miali ya radi sanjali na ngurumo za kutisha ambazo hizi zilikuwa zinarindima kila muda. Alijitahidi kweli kweli kukaa mbali na ile mijusi ambayo ilikuwa ni adui mkubwa kabisa wa radi. Popote ulipo basi radi hurarua, na kama huo mjusi utakuwa kwenye mti, basi mtu huo husika upigwa vibaya mno na radi. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu kwa kijana huyu ambaye alikuwa na uchu na alikuwa na mbio kana kwamba alikuwa amepewa mapafu ya mbwa. Lakini wakati anazidi kukimbia, ghafla akajikuta alikuwa anaingia kwenye chaka ambalo kulikuwa na nguruwe pori ambaye alikuwa ananyonyesha watoto wake. Lilikuwa ni jambo tata kweli kweli ambalo mnyama huyo alikuwa ni hatari mno, hasa pale ambapo anaona kuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kudhuru watoto wake. Haraka sana akaacha zoezi hilo, akaunga safari kumfuata Shange ili kusudi amalizane naye. Hakujua kabisa ni namna gani mpaka kijana huyo akaaminiwa na Chifu Gato na kuamua kumpatia jina la Farasi. Kwa kasi ya ajabu nguruwe huyo alikuwa anamkimbiza Shange, naye alipojua kwamba mnyama huyo alikuwa anamfukuzia, kima akaongeza kasi zaidi ili kusudi kuokoa maisha yake. Lakini kila pale ambapo alikuwa anajaribu kukimbia zaidi, alikuwa anahisi mnyama yule yupo karibu yake. Mwisho wa siku aliona kwamba ni bora hata apigane kiume liwalo na liwetu. Ndipo sasa alipochomoa kisu kidogo ambacho alikuwa amekipachika kwenye gara yake ambayo ilikuwa kiunoni, na kisha aligeuka na kuchutama kimo cha wale nguruwe, na sasa akamgoja afike ili kusudi akate mzizi wa fitina. Lakini kabla hata hajamfikia akapigwa mishale mitatu mfululizo. Habari za nguruwe pori huyu zikawa zimeishia hapo.
Wakati huo pia Shange alibaki alikuwa anatazama ni nani huyo ambaye alikuwa amemuua mnyama huyo kwa mishale. Alikwenda mbali zaidi kuhisi kwamba dhahiri shahiri mishale ile ilikuwa imerushwa na binadamu. Katika msitu kama huo atakuwa ni binadamu gani tena ambaye anaweza kuishi ili hali msitu huo ulikuwa umejaza wanyama na wadudu wakali sana ambao walikuwa wanaruka na kutambaa? Lakini wakati anajiuliza tu maswali kama hayo, punde si punde aliona kundi la wale watu wafupi lilikuwa linakuja pale ambapo alikuwa amesimama. Walikuwa ni watu ambao upande wake hajawahi kabisa kuwaona katika maisha yake yote. Kwa hivyo alikuwa anahisi labda pengine alikuwa ni mmoja kati ya maajabu ambayo yanapatikana katika msitu huo. Haraka haraka aliondoka zake, lakini sasa kabla hajapiga hatua mbili aliona mshale ulikuwa unachoma mti ulioko mbele yake. Zaidi ule mshale uliomkosa na kutua kwenye mti ulikwenda kummaliza mmoja kati ya mijusi ambayo inasababisha radi za mara kwa mara ndani ya msitu ule. Pale pale sasa radi ikaurarua mti ule na ulipasuka vipande viwili, ili hali muda huo kiongozi wa wale watu wafupi alikuwa anahimiza jamaa kamatwe mara moja. Haraka haraka waliaruka yale matawi ya ule mti ambao walikuwa wamedondoka shauri ya radi. Safari ilikuwa ni kumfuata Shange, ingawa wengine wachache walibaki kumwandaa mnyama yule ambaye walikuwa wamemuua, yani nguruwe pori. Wao kila binadamu ambaye sio saizi yao alikuwa ni adui yao. Humkamata na kumpeleka kwenye himaya yao na kisha kumfanyisha mambo mbalimbali ambayo haya kwa upande wao yanakuwa ni kama furaha. Dhumuni kubwa la kumfuata Shange ilikuwa ni kutaka awe moja kati ya watu watakaotoa burudani kwa kiumbe mwingine ambaye watamfuga baada ya yule duma wa awali kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Hakikisha kinga yako iko imara. Lazima huyo mjinga akamatwe na kisha lazima tumsake mnyama mwitu mwingine ambaye atatupatia burudani. Mmoja kati ya wale watu wafupi alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa ili kusudi asikike, kwa sababu kulikuwa na makelele ambayo yalikuwa yanasababishwa na mvua ile kubwa ambayo yalikuwa yanaambatana na upepo mkali sanjali na radi, bila kusahau ngurumo pia. Maneno hayo alikuwa anawaambia wenzake kuhusu kukumbuka swala la kukaza imara hilizi zao, ambazo hizo zilikuwa ni kama kinga dhidi ya viumbe wakali ambao wanaishi ndani ya huo msitu, hasa yule ndege wa ajabu. Mmoja kati ya wale askari wafupi alijibu kwamba alikuwa ameelewa, naye alijibu kwa sauti ya juu na huku alikuwa anaipapasa hirizi yake pale kwenye msuli wa mkono wake wa kushoto. Vile vile wengine nao wakajikagua. Hatimaye sasa mmoja akagundua kwamba alikuwa amejivika vibaya hirizi yake. Haraka haraka alivua ili kusudi avae vizuri. Kitendo cha dakika 0 tu akajikuta alikuwa anapigwa na radi pale pale. Aliungua vibaya mno. Mwili wake ulibadilika rangi ukawa mweusi kama mkaa. Wote walipigwa na butwaa kweli kweli. Lakini yule mmoja aliyekumbusha swala la kuzivaa vyema hirizi zao hakutaka kabisa kuona wakitoka kwenye reli. Kwa mara nyingine tena akawahimiza waendelee tu kumfuata Shange, bila kujua kwamba huo muda mfupi ambao walikuwa wanatumia kukumbushana mambo ya kinga lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo walikuwa wamelitenda, hadi ya kuwa walikuwa na malengo ya kumkamata mfukuza upepo Shange. Tukielekea sasa upande wa pili huku Dar es Salaam Tanzania, wale vijana ambao upande wao ulikuwa ni songo mbingo kubwa. Harufu mbaya ya ile maiti ambayo alikuwa ameibeba wakidhani kwamba ulikuwa ni mzigo wa dili ilikuwa inazidi kusambaa na kupelekea kuwapatia shida majirani wa nyumba ile ambayo walikuwa wanaishi. Hatimaye sasa taarifa ikamfikia mwenyekiti wa mtaa kwamba katika nyumba ile kulikuwa na harufu kali kweli kweli. Akaambiwa namna hali ilivyo mbaya pale mtaani. Kinachotakiwa hapa sasa, kama mmegundua kwamba nyumba fulani ndiyo inatoa harufu, basi fanyeni jambo mgundue ni kitu gani ambacho kinachosababisha hali ya hewa kuwa mbaya kama hivyo, na sio kunifuata mimi kama mwenyekiti wa mtaa kana kwamba ndiye ambaye nimeleta harufu ile. Kwanza nyie, hiyo harufu mnaishi inatoka wapi? Alikuwa anauliza vile swali mwenyekiti wa mtaa mara baada ya kupokea taarifa kuhusu uwepo wa harufu ile ya maiti. Sisi tunatokea kwenye nyumba ya mzee Ndombolo pale, na sasa nzi wamezagaa sana kwenye kile chumba cha wavuta bangi wale vijana wahuni watatu pale. Alikuwa anajibu vile mtu mmoja miongoni mwa wale majirani ambao walikuwa wamekwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti alikuwa anawajua vizuri kabisa vijana wale, alikuwa anatambua vizuri kabisa utata wao. Ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wameshindikana mno pale mtaani. Bila shaka watakuwa ni wale vijana ambao wanajiita watoto wa mbwa. Alikuwa anazungumza vile mwenyekiti wa mtaa. Ndio ni wenyewe kabisa mwenyekiti.
Hebu fanya mchakato basi, tuma hata askari shirikisho waende kuwabugudhi ili kusudi wakitoa hicho kitu ambacho kinatoa harufu mbaya. Wananchi wako tunaishi kwa tabu sana kusema kweli. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale jamaa mmoja. Inaonyesha wewe ni mgeni kabisa mtaa huu, na hata wale vijana huwajui vizuri, na ndio maana unazungumza kirahisi kabisa kama hivyo. Wale wanajiita ni watoto wa mbwa, japo wamezaliwa na binadamu kabisa. Sasa basi endelea kubabwaja tu, kile ambacho nakitafuta utakipata. Kama hutaki harufu mbaya huku mtaani, basi ungepanga hata huko Masaki, Sinza ama maeneo mengine huko tulivu. Lakini hapo unajua kabisa kwamba ni uswahilini. Kubali yote ambayo yanatokea. Mwenyekiti alipozungumza vile sasa akarejea zake. Alikuwa anatambua vizuri kabisa ukorofi ambao walikuwa nao hao vijana. Lakini licha ya kuzungumza maneno hayo, wale majirani walionyesha kutokufurahishwa kabisa na kauli za kiongozi wao huyo. Achana naye bwana. Maisha ya uswahilini wazazi wanaishi kwa kuwalea watoto wao vile ambavyo wanataka. Sasa ngoja ni mimi nimpige simu rafiki yangu ni polisi hapa nimwambie aje atusaidie hili jambo. Mmoja kati ya wale watu alidakia vile. Alizungumza maneno hayo na huku alikuwa anaonekana kubonyeza batani za simu yake na kisha aliweka simu hiyo sikioni. Tukielekea sasa upande wa pili hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, ilikuwa ni kule kwa makamanda wale wawili wa jeshi la polisi ambao walikuwa wamepigwa mkwara na Hajrat kwamba wahakikishe David anapatikana na kisha aseme ni wapi rafiki yake Bosco alikuwa. Kwa sasa tutafanya kitu gani hapa ndugu yangu? Makamanda wale waliokuwa wamepewa kazi ya kufanya kila ambalo wanaweza kwa kijana David ili mradi aseme mahali alipo swaiba wake Bosco, wakajikuta walikuwa wanapigwa na kiwewe. Hakuelewa kabisa waanzie wapi waishie wapi pia, kwa sababu mtuhumiwa alikuwa amepoteza maisha akiwa hajawaambia kabisa mahali alipo Bosco ni wapi, ambaye huyu alikuwa ametoweka na yule binti wa kitajiri aitwaye Fatma. Sasa walikuwa wanajiuliza maswali, ni jibu gani watamrudishia Hajrati, licha ya mwanzo kumwambia kwamba David alikuwa ametoroka, lakini ukweli ni kwamba mtuhumiwa alikuwa ameshaaga dunia. Na kabla hawajapata majibu sahihi ya kujibu, ghafla mmoja wao simu ikaanza kuita. Haraka haraka alipokea simu ile pale pale. Halo afande, habari yako bana? Sauti upande wa pili wa simu ilikuwa nasikika kimsabahi kamanda huyo. Jina lake alikuwa anaitwa Afande Wambura. Ni njema tu, vipi wewe, uko salama? Na kwa sasa umehamia wapi ndugu yangu, maana siku nyingi hatujawasiliana? Kamanda Wambura alikuwa anamchangamkia kijana huyo ambaye alikuwa amempigia simu, naye alikuwa anamtajia mtaa ambao alikuwa amehamia. Vile vile akamweleza shida yake, hasa kuhusu ile hali ya taharuki kuhusu harufu mbaya ya mzoga ambayo ilikuwa inazidi kusambaa kwa kasi kweli kweli katika mtaa ule. Sawa, nimekuelewa vizuri ndugu yangu, naomba nipatie dakika 15 tu, tutakuwa tumeshafika hapa kwenye tukio na kisha kutoa msaada. Alikuwa anajibu vile kamanda Wambura na kisha kukata simu bila kujua kabisa kwamba huo mzoga ambao alikuwa amepewa taarifa kwamba unasumbua mtaa lilikuwa ni lile boksi ambalo alikuwa amekwenda kulitupa kule porini. Taarifa hiyo tata anampasha swaiba wake wa karibu ambaye naye mara nyingi walikuwa wanaaminika na viongozi wa kituo hicho kwa namna vile ambavyo walikuwa wanachapa kazi. Sawa, basi tuondoke zetu, Wambura alikuwa anamwambia vile mwenzake. Wakaongezeka pia na polisi wengine wawili, jumla wakawa wanne. Muda ule ule walioahidi kufika, gari lao likawasili kweli mtaa ule. Harufu ile wakaisikia wao pia bila shaka, na walikubali kabisa kwamba harufu ile ni kweli kabisa ilikuwa imepoteza hali ya hewa yote ya pale mtaani. Vipi, nyumba yenyewe iko wapi hapa? Ndio hii hapa. Wambura alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa anazama ndani ya ile nyumba. Walikuta kufuli kubwa kwenye ule mlango wa chumba kile ambacho kinatoa harufu mbaya. Walivunja na kisha kuzama ndani. Mtu wa kwanza kabisa kuingia alikuwa ni kamanda Wambura, ambapo alishtuka kweli kweli mara baada kuliona lile boksi ambalo wao wanajua kabisa kwamba ndilo walikuwa wametumia kuhifadhi mwili wa David, ndilo ambalo lilikuwa linatoa harufu mbaya. Moyoni alikuwa anaamini kabisa kwamba tayari ile maiti ya David ndiyo hiyo ambayo ilikuwa inatoa harufu mbaya. Wakati yupo katika hali ya bumbuazi, kamanda mwingine mbali na yule saiba wake alilikaribia hilo box na kisha kukuta kulikuwa na maiti ndani. Kamanda huyu aliinua uso wake na kisha kumtazama kamanda Wambura na kisha akazungumza. Ni wazi kabisa kwamba vijana hawa watakuwa wamehusika na kifo cha huyu kijana hapa.
kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa hatutakiwi kabisa kwenda kienyeji kwa kuwashutumu kwamba wao ni wauaji. Watasakwa kwa maelezo zaidi. Lakini ni vizuri pia mwili uchunguzwe kwanza kusudi tujiridhishe kama ni wao ama ni watu wengine ndio ambao wamehusika na kifo hiki. Ndipo hapo tutatoa ridhaa ya kuuzika mwili huu. Alikuwa anatoa amri kamanda huyo. Mwili wa David ulibebwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Nia na madhumuni yao ilikuwa ni kutaka kujua nini hasa chanzo cha kifo chake na ni akina nani waliohusika na mauaji yake. Pia jeshi la polisi, hususan yule kamanda ambaye alikuwa amependekeza kwamba mwili ufanyiwe uchunguzi, alitoa shukrani kwa wananchi, lakini pia aliwasihi kutoa taarifa mapema kwa jeshi la polisi pindi tu yanapotokea matukio kama hayo ama yanayofanana na hayo. Gumzo kubwa linaibuka mtaa ule sasa. Kila mtu alibaki na sintofahamu kabisa kuhusu maiti ile ambayo ilikuwa imekutwa katika chumba cha wasela ambao wanajiita watoto wa mbwa. Vijana wale licha kujizolea umaarufu mkubwa kweli kweli sehemu mbalimbali kwa matukio ambayo hayakuwa nafaa waliokuwa wanafanya, lakini kitendo cha kukutwa maiti chumbani mwao lilikuwa ni swala tata na la kushangaza mno. Hakuna ambaye alikuwa anadhania wala kufikiria jambo la ushenzi zaidi ya ushenzi kwa kutokea mtaa ule. Uoga, wasiwasi ulitanda katika mioyo ya wakazi wake, na huku mzee mwenye nyumba alikuwa anadiriki kusema kwamba alikuwa hataki tena kuwaona wakija nyumbani kwake. Umati walikuwa ni mwingi kweli kweli, lakini sasa baadaye moja moja akapungua na kisha kuenda kuendelea tu na shughuli zake. Naona kabisa wamelitafuta na unaelekea kulipata. Yule jamaa aliyetoa taarifa polisi kuhusu jambo hilo alisikia sauti ilikuwa inamnong'oneza hivyo. Haraka sana aligeuka nyuma yake kumtazama mtu ambaye alikuwa anamwambia maneno kama hayo. Alikutana uso kwa uso na mwenyekiti wa mtaa. Sikiliza nikwambie mzee, mimi siogopi mtu yote ule. Kama mnaishi kwa kuogopa na basi ni nyinyi. Mimi kama siwezi kabisa kuogopa. Nimezaliwa mara moja na najua kabisa kwamba nitakufa mara moja. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Mwenyekiti wa mtaa hakuongeza kuzungumza neno jingine zaidi, alipenya tu kwenye ule umati wa watu na kisha kuishia zake. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni kwenye moja kati ya nyumba hivi, anaibuka kijana mmoja. Vurugu ambayo alikuwa amekuja nayo yanawatisha wenzake. Alimanusura wakimbia wakidhani kwamba jeshi la polisi lilikuwa limewavamia, lakini walipogundua kwamba alikuwa ni mwenzao, walikaa kwa kutulia tu, ingawa mapigo ya mioyo yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Mmoja alishusha pumzi ndefu na kisha kumuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemfanya jamaa huyo kuingia maskani kwa pupa kama hivyo. Jeshi la polisi limevamia geto lenu kule na umekuta maiti mle ndani. Kwa hivyo habari kubwa sasa ni kwamba mnatafutwa na jeshi la polisi. Popote pale ambapo mtakapoonekana, basi jela itakuwa ni halali yenu. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa na pupa. Unajua sio kweli kabisa kwamba sisi ndio tumehusika na kifo cha wale mchizi. Ilikuwa na usiku sana, tuliwaona watu wawili walikuwa na ficha box fulani hivi polini. Sisi ndio tukajua lazima watakuwa na mzigo wa dili. Ikabidi tupite nao. Lakini tulipofungwa tumekuta kulikuwa na maiti. Lakini kusema kweli kabisa sio sisi ambaye tumehusika na kile kifo. Jamaa yule mmoja ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hofu kwa wingi, alikuwa anajitetea vile tu kwa sauti ya uoga ambayo ilikuwa imejaa simanzi ndani yake. Kwa sasa hapa tayari tumeshanyia kambi wazee. Ni bora kila mtu akamate njia yake. Cha msingi tukubaliane, yeyote yule atakayekamatwa asitaje kabisa wenzake, sawa sawa. Mwingine alikuwa anadakia vile na kutoa rai hiyo kwa wenzake kwamba wasitajane kabisa pale ambapo itatokea mmoja atakuwa amekamatwa. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa hakukuwa na jambo la kupoteza. Alitoka upesi maskani kwa umakini mkubwa na kisha kutokomea kusikojulikana. Hivyo hivyo wengine walifanya kama ambavyo alikuwa amefanya mwenzao. Dhumuni lao ilikuwa ni kutoroka kabisa na kupotea ndani ya jiji. Na hiyo ndio ilikuwa ni mwisho wa kundi la tata ambalo walikuwa wamelibatiza jina la watoto wa mbwa. Tukielekea sasa upande wa pili kwa wale makamanda wawili wa jeshi la polisi, kuna mazungumzo kwao yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa mambo yamekuwa ni magumu sana ndugu yangu. Huku anataka kufanya vipimo kwenye maiti ile ili kusudi kubaini wauaji ni akina nani. Lakini pia kule yule binti anataka tumtafute jamaa wakati tayari ni maiti. Na zaidi pesa zake zote kibao tumeshatafuna.
Kwa sasa hapa tunafanyaje kamanda mwenzangu? Sauti ya kamanda Wambura ilikuwa nasikika inamwambia vile kamanda mwenzake kuhusu mambo hayo mawili ambayo yalikuwa yanatakiwa kutendeka, mambo ambayo yalikuwa ni magumu kweli kweli upande wao, na lolote linaweza kugharimu ajira zao kama sio kupewa hukumu. Unajua, mimi nimekaa nikawaza sana hapa, nikaona kwamba heri lawama kuliko fedhea. Kuna muda mtu anatakiwa kuwa na roho ngumu ili mradi mambo yako ya msingi yaweze kusonga mbele. Kamanda huyu wa pili alikuwa anamjibu vile mwenzake Kamanda Wambura. Jina lake alikuwa anaitwa Kamanda Makarao. Sijakuelewa hapo anamaanisha kitu gani kusema kama hivyo? Kamanda Wambura alikuwa anamuuliza vile mwenzake, na huku alikuwa makini kutega sikio lake ili kusudi kusikiliza jawabu ambalo atapewa na kamanda mwenzie. Ndipo sasa Kamanda Makarao akaongeza kuzungumza. Yule mwanetu yule ni kielele sana yule. Kuna mambo ambayo huwa anafanya kwa kutafuta sifa tu, akitegemea hapo baadaye labda pengine atapandishwa cheo. Kwa hivyo sasa kuhusu ile swala la kutaka maiti ichunguzwe, upande wetu mimi na wewe tunaweza kujikuta tuko kwenye matatizo. Na unajua kabisa kwamba tuna familia zinatutegemea. Kwa mfano mimi hapa, ukoo mzima mimi ndio nguzo ya ukoo. Nategemewa kwa kila kitu kasoro pumzi tu. Kwa hivyo wazo langu hapa ni kwamba tuvae ujasiri, tumalize kabisa kamanda kielele na kisha mambo mengine yaendelee. Da. Kusema kweli kabisa umezungumza jambo zuri sana mshikaji wangu. Na hiyo ndio naona kwamba ni njia pekee. Lazima mauaji yafanyike pasipo kuacha alama yote ile katika mwili wake, iwe vidole vya mikono yetu ama kitu kingine chochote kile. Najua kabisa kwamba majibu ya uchunguzi hayawezi kutoka kesho. Yatachukua siku mbili ama tatu. Kwa hivyo ndani ya muda huo kabla hajapokea taarifa basi wamesha kwenda kaburini. Ni kumpiga nyondo moja tu kichwani basi. Pale pale anazima. Kamanda Wambura alikuwa anaunga mkono wazo la mwenzake Kamanda Makarao. Wawili hawa sasa wakajikuta walikuwa wanaingiwa na mioyo ya unyama. Mara baada ya kumuua David kwa bahati mbaya, yani bila hata kutarajia ndani ya kituo cha polisi. Hatimaye sasa wanapanga mkakati wa kummaliza kabisa askari mwenzao ili mradi wabaki salama kabisa kwenye ajira zao. Lakini pia mbali na kutaka kufanya mauaji kama hayo kwa askari yule, vile vile wanaweka nadhiri ya kumwondoa duniani yule binti wa kuitwa Hajrat, binti ambaye anapambana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba anampata mdogo wake kipenzi wa kuitwa Fatuma. Naye walikuwa wamemweka kwenye mstari wa watu wa kuuawa kwa sababu hawakujua kabisa watamwambia kitu gani. David alikuwa ameuawa, wao walikuwa wamesema kwamba ametoroka. Pesa zake walikuwa wamekula. Njia pekee waliona kwamba naye ni kumzimisha. Sio, umetoa wazo zuri sana pia. Hatuwezi kupelekeshwa na mtoto mdogo kabisa wa kike kama yule. Eti kisa utajiri wa wazazi wake. Sasa kama ataendelea kutusumbua, hiyo ndio itakuwa ni njia pekee ya kumtuliza. Utajiri wake wa kipesa na magari ya kifahari ataenda kutambana huko kaburini. Shenzi kabisa huyo. Alikuwa anazungumza vile Kamanda Makarao. Ilikuwa ni mara baada ya Kamanda Wambura kutoa wazo la kummaliza kabisa Hajrat pia, endapo kama ataendelea kuwasumbua kuuliza uliza walikuwa wamefikia wapi. Makamanda hawa wawili hawakuwa na njia nyingine ya kujitetea kwa kesi ambayo ilikuwepo mbele yao, kama sio kuwaua wale watu ili kusudi kung'oa mizizi ya tatizo, basi njia nyingine ambayo ingewalazimu kutumia ili kusudi wawe huru ilikuwa ni kutoroka na kuacha kabisa familia zao pamoja na kazi, na tena kukimbilia sehemu ambayo wao sio kazi rahisi kabisa kugundulika. Lakini sasa swala hili waliona kwamba ni gumu sana kwao, kwa sababu wao walikuwa ndio nguzo za familia zao. Walikuwa wanategemewa na familia zao kwa kila kitu. Sasa kama wataondoka, familia zao zitaishi vipi? Na nani atakuwa anahudumia familia zao kwa mahitaji muhimu? Hapo sasa ndipo walipoona kwamba kutoroka haiwezekani. Ndipo sasa walikubaliana kufanya unyama huo. Tukirejea sasa kule msituni, kijana yule ambaye anaitwa Shange alionekana alikuwa anazidi kupasua msitu ule. Mvua bado ilikuwa inaendelea kunyesha tu. Radi nazo zilikuwa zinamulika kila mara, na huku zilikuwa zinasindikizwa na ngurumo nzito ambazo zilikuwa zinapanza vyema kabisa. Nyani, ngedere pamoja na ndege mwitu alipomuona yule kijana anavyokimbia, ilibidi wakae kwa kutulia ili kusudi kushuhudia mbio zake tu. Labda pengine katika fikra zao wanyama hawa na ndege wale Walikuwa na waza tu ni namna gani binadamu wa kawaida alivyokuwa amejaliwa mbio kama hivyo. Shange alikuwa anakimbia bila kuchoka, hakuhisi kabisa njaa ya kiu wala maji. Muda wote alikuwa ni kiguu na njia tu. Kulingana na kasi ambayo alikuwa anakimbia ilipelekea watu wale wafupi kushindwa kabisa kumuona, na sio kumuona tu, hata kutambua wapi ambapo alikuwa ameelekea kijana yule. Sikilizeni jamani. Kwa hiyo mtu anaona kabisa kwamba tumeangukia sehemu mbaya sana. Kinachotakiwa hapa tutafute mnyama kwa ajili ya kwenda kutoa burudani. Najua ipo siku ataingia kwenye anga zetu tu. Leo si anajifanya amekimbia. Hata hivyo huyu mtu hakuwa kwenye malengo yetu. Kwa hivyo sisi tuendelee kumtafuta mnyama. Kiongozi wa msafara wa wale watu wafupi ambao walikuwa wanamfukuzia Shange hatimaye aliwasimamisha wenzake na kisha kuzungumza bado nayo. Haisi ya kusema kweli, mimi katika maisha yangu yote sijawahi kabisa kumwona mtu anayekimbia namna ile. Kiongozi huyu aliongeza kuzungumza bila kwa taharuki kubwa, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Lakini wakati wanazungumza maneno hayo, mmoja kati wale watu wafupi alikuwa bizi kutazama mbele yake kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekiona. Kiongozi yule alitambua fika kabisa kwamba mwenzao mmoja hawako naye pamoja kimawazo, kuna kitu ambacho alikuwa anatazama kule mbele. Ndipo sasa alipomgusa bega na kisha kumuuliza alikuwa anatazama kitu gani, naye hakujibu kwa maneno, bali akanyosha kidole chake kule ambako alikuwa anatazama muda wote. Hapo sasa wote kwa pamoja wakatupa mboni za macho yao kutazama kule ambako alikuwa amenyosha kidole mwenzao. Walistaajabu kweli kweli kumwona binti mrembo mjamzito alikuwa anachuma matunda kwenye moja kati ya mti uliokuwa na matunda lukuki. Alikuwa ni yule yule binti ambaye anafanya watu wanauana huko. Ni yule yule mrembo ambaye anawapatia shida wazazi wake Dar es Salaam huku, kwa kupigwa na dhoruba ya mawazo kwa kuwaza wapi alipo. Fatuma ambaye huku kwenye jamii ya watu poli alipewa jina la Sarai, ndio alikuwa anaonekana mbele yao hawa watu wafupi alikuwa anachuma matunda. Hebu nenda kwanza haraka sana kamkamate tuondoke naye. Amri ilitoka kwa kiongozi wale wa msafara wa watu wafupi. Na sasa haraka sana wakati amri ya kiongozi huyo, upesi walimfuata Fatuma pale kwenye wale mti waliokuwa na matunda. Lakini kabla hata hawajamkaribia, aligeuka kule ambako ilikuwa imetokea sauti. Aliwaona wale watu wafupi walikuwa wanamfuata yeye. Fatuma alistaajabu kweli kweli. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba wale sio binadamu wa kawaida. Kwa uoga alidondosha chini kikapu chake ambacho kilikuwa na matunda na kisha alitimua mbio, na huku alikuwa anapiga mayowe kumuita yule bibi ambaye alikuwa anaishi naye kule msituni. Fatuma alikuwa anazidi kupiga kelele ya kutaka msaada kwa ajuza ule wa ajabu ili kusudi apate kumsaidia dhidi ya watu wale wafupi ambao walikuwa wanamkimbiza. Lakini ajuza bado hakutokea kabisa, hali iliyopelekea binti huyo kuzidi kuingiwa na hofu katika moyo wake. Kila ambapo alikuwa anageuka alikuwa anaona wale watu walikuwa wanamkaribia. Lakini punde si punde kelele zake zikafika kwenye masikio ya ajuza yule. Muda ule alikuwa ndani ya kibanda chake tu, alikuwa anatengeneza baadhi ya dawa za mitishamba. Hivyo basi aliposikia sauti hiyo, haraka sana aliacha zoezi ambalo alikuwa anafanya na kisha kutoka haraka sana pale kibandani. Alisimama nje na kuzidi kusikilizia mahali ambapo ilikuwa inatokea sauti ya Fatuma. Kwa kutumia mboni zake za ajabu za macho, alitazama kile ambacho kilikuwa kinatokea. Aliwaona wale watu wafupi walikuwa wanafuata Fatuma. Hima alichuchumaa. Kufumba na kufumbua, ajuza huyu alibadilika umbo. Akaingia kwenye umbo la nyoka na kisha kujivuta kwa kasi ya ajabu kweli kweli kwenda kutoa msaada. Wakati anafika katika eneo hilo, binti yule alianguka chini. Alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli, na muda ule ule aliona joka kubwa kweli kweli lilikuwa linamzunguka. Hapo sasa ndipo alipozidi kuogopa mara mbili zaidi. Sauti ya kilio alipanza maradufu, ili hali wale watu wafupi nao pia walikuwa wanaonekana kurudi nyuma hatua kadhaa kwa kuogopa, na kisha kuziandaa silaha zao ili kusudi wapambane na joka hilo. Hiyo ilikuwa ni desturi ya vizazi kwa vizazi, yani kutokuogopa kiumbe yeyote yule ambaye anaishi ndani ama nje ya msitu ule. Mmoja alifyatua mshale kumwelekezea nyoka. Ulipokwenda kumchoma nyoka huyo, ajabu ni kwamba ule mshale ulidunda na kuruka sehemu nyingine. Kitendo hicho kiliwatia hofu kwelikweli hawa watu wafupi, na sasa walishusha chini silaha zao zote. Lakini kwa kuwa tayari joka hilo lilikuwa limeshachafuliwa, haraka sana likajivuta na kisha kujivika katika mwili wa mmoja wao. Na walipoona mwenzao yupo hatarini kwa mara nyingine tena, wakainua silaha zao ili kusudi wamkomboe. Hatari sasa ilikuwa ni kubwa sana kwa muda huo.
Joka lile liliwatemea sumu kali kila mtu, ambapo wote wakajikuta walikuwa na babuka na huku walikuwa wanajiona. Walipiga kelele za msaada shauri ya maumivu makali ambayo walikuwa wanayapata. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kufanya shambulizi kwa mara nyingine tena. Na punde si punde hilo joka likabadilika mwonekano wake, na sasa ndio alikuwa anaonekana yule ajuza wa ajabu. Fatuma aliacha tabasamu murwa kabisa. Haraka sana akanyanyuka pale chini na kisha kumkimbilia kumfuata ajuza ambaye huyu alikuwa anaonekana kusimama na mkongojo wake. Ajuza akamlaki Fatuma kwa huba, akambusu na kisha kumwangalia usoni. Muda mfupi mbeleni alimpapasa tumbo lake binti huyo. Mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme ulionekana katika kiganja chake ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa machachari kweli kweli kulichezea tumbo hilo. Kitendo hicho kilifanya Fatuma kujihisi vyema. Maumivu yale ambayo alikuwa anayasikia sasa yalipotea kabisa. Siku zote nitakulinda na kukutunza pia, na kama siwezi kabisa kukuacha uangamie. Alikuwa anazungumza pale ajuza huyu akiwa kwenye kumbatio hilo na Fatuma, na sasa wakazipiga hatua kuelekea kibandani kupumzika. Tukielekea sasa upande wa pili nako mambo yalikuwa sio mambo kwa kijana Shange. Yeye alikuwa anazidi kutimua mbio tu, na kadri muda ulivyokuwa anazidi kwenda mbele ndivyo alikuwa anazidi kuongeza kasi ya mbio. Lakini wakati anazidi kukimbia, ghafla alikanyaga mtego wa kamba, akanyanyuliwa juu kwenye kilele cha mti kabisa. Akajikuta alikuwa anabembea kichwa chini miguu juu, na punde si punde kisu ambacho alikuwa nacho kilidondoka chini. Kwa sasa hapa nitajiokoa vipi? Alikuwa anajiuliza pale maswali kijana huyu ndani ya nafsi yake. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kisu ambacho alikuwa anategemea kumnasua kwenye mtego huo, nacho kilikuwa kimeanguka chini. Muda ule ule sasa, kabla hajajua hata mustakabali wake, chini yake alimwona mtu mfupi. Ni miongoni mwa wale watu wa jamii ya watu wafupi wasiokuwa na woga. Mtego huo alikuwa ameutega makusudi kabisa, wakiwa wanategemea kumnasa mnyama yeyote ule. Endapo kama atakuwa ni mla nyama, basi huyo atampeleka kule kwenye himaya yao na kuwa mtu wa burudani. Lakini kama atakuwa ni mla majani, basi huyo atageuzwa kitoweo. Jambo la kwanza kabisa, mtu ule mfupi alishtuka kuona kisu pale chini. Alikamata na kisha kukiangalia mara mbili mbili, na kisha akainua uso wake kutazama juu, ambapo aliona kilichonaswa ni kitu ambacho hawakuwa wametarajia kabisa. Haraka haraka alipuliza mruzi kuwaita wenzake, nao walifika kwa haraka sana mahali pale. Walizunguka ule mti. Wakati huo mmoja alikuwa anakwea juu kwenda kuikata ile kamba ya mtego. Bila kutegemea, kijana Shange aliingia kwenye mikono ya watu wale wafupi. Watu hatari kweli kweli dhidi ya binadamu yoyote wale ambaye yuko tofauti na wao. Itabidi apelekwe mbele ya mfalme akawe mateka, na huku akiwa anatafuta wenzake atakayeshirikiana naye kutoa burudani. Mmoja kati ya wale watu wafupi alikuwa anatoa wazo kama hivyo. Hawakujua kabisa kama kuna wenzao walikuwa wamekutwa na balaa mara baada ya kutaka kumdhuru binti ambaye alikuwa anaitwa Sarai. Walikuwa ni zaidi ya watu 80 ambao walikuwa wamevamia msitu ule na kisha kujigawa sehemu mbalimbali. Wapo waliouawa kwa radi, lakini pia hata wale waliodhurika na kutemewa sumu na ajuza yule pia wa ajabu ambaye alikuwa amekuja kwa muundo wa nyoka, nao pia walikuwa wamepoteza maisha. Shange hakuwa na ujanja tena maskini. Hata silaha ambazo alikuwa nazo alinyang'anywa pale pale. Kwa hivyo silaha ambayo alikuwa amebakiwa nayo ilikuwa ni mbio tu na sio vinginevyo. Lakini sasa asingeweza kabisa kutoka kwenye himaya ya mikono yao. Zaidi ya yote alikubali kutii kile ambacho alikuwa anataka wao, ingawa katika moyo wake alikuwa anaumia sana kwa kushindwa kutekeleza agizo la Chifu Gato, kwa sababu alifikiria mbali sana, hasa akidhania kwamba huenda Chifu Gato akatoa amri kwamba mama yake awajibishwe badala yake yeye. Moyoni alikuwa anaumia sana Shange. Pumzi mara kwa mara alikuwa anashusha, lakini wakati wanazidi kutembea na huku akiwa ameshikwa kisawasawa, mara ghafla akasikia sauti alikuwa anamuita. Haraka sana aligeuka upande wake wa kushoto ambako ndiko ile sauti ilikuwa inatokea. Alishtuka mno mara baada ya kumwona mtaalamu yule ambaye alikuwa ameambiwa kwamba aende kumuita ili kusudi amtibie Chifu Gato. Mtaalamu huyo alikuwa anatafuta dawa zake za asili ndani ya msitu huo. Kwa hivyo hata yeye hakutegemea kabisa kuonana na kijana huyo. Alikuwa anamjua vizuri kabisa kijana huyo, kwa sababu ni mara kwa mara alikuwa anatuma kwenda kumfuata.
na zaidi alikuwa anajua uwezo wa kukimbia ambao alikuwa nao. Shange alipomuona hakutaka kabisa kulemba mwandiko. Alimwambia hali halisi ambayo alikuwa nayo Chifu Gato, na licha ya kushindwa kuzungumza vizuri shauri ya matatizo yake, lakini kupitia ishara ya kinywa chake mtaalamu yule alielewa vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anamaanisha. Mtaalamu huyo alipopata habari hiyo sasa alinyamaza kimya kwanza kwa sekunde chache, kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anafikiria. Mwisho wa siku alitazama kule ambako alikuwa anapelekwa Shange, akapania kumsaidia kwanza yeye dhidi ya jamii ya wale watu wafupi, ndipo sasa mambo mengine yapate kuendelea, ikiwemo kumtibia Chifu Gato, chifu ambaye alikuwa amepigwa pigwa na waganga wake mwenyewe ambao hawa walikuwa wanaishi kwenye ngome yake. Tukielekea sasa upande wa pili kwa hawa wataalamu ambao walikuwa wamempiga tukio Chifu Gato. Wao walikuwa kwenye ajenda nzito kwelikweli dhidi ya Chifu Gato. Usiku wa siku hiyo walikutana kwa mara nyingine tena mahali pale pale. Jamani, mimi mwenzenu hapa kuna maono ambayo nimeyapata. Mtaalamu mmoja alikuwa anazungumza vile. Wenzake walitulia na kumpatia masikio yao kusikiliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Chifu amemtuma Shange akamwita mganga ambaye atampatia tiba. Kwa hivyo sasa hili tayari ni tatizo kubwa sana kwetu wangwana. Kwa hivyo kile ambacho kinatakiwa ni kukata mzizi huu wa fitina kabla mambo hayajawa magumu zaidi katika upande wetu. Kinachotakiwa hapa ni kummaliza moja kwa moja Chifu Gato. Alafu ya mpuzi atakapoingia kwenye kijiji chetu atakiona cha mtema kuni. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile mtaalamu huyo. Wanamaanisha kwamba tupambane pia na huyo mtaalamu, si ndio manake? Hilo ndilo jibu lenyewe, ama wewe unasemaje? Ni sawa tu, hakuna tatizo. Ni kweli kabisa wataalamu wote walikubaliana jambo hilo, lakini kumbe wakati waganga wale wakiwa wameweka kikao kifupi cha kumjadili ule mtaalamu ambaye alikuwa anatarajia kufika kijijini kwao kumtibu Chifu Gato, naye alikuwa anautazama kila kitu ambacho wataalamu hao walikuwa wanapanga. Tena yeye alikuwa anatumia kiganja chake tu, kila kitu alikuwa anakiona kwenye mkono wake, na huku alikuwa anacheka. Alipohitimisha kicheko chake alizungumza, kwangu mimi hawa ni watoto wadogo sana hawa. Sasa wacha nitawaonyesha kazi. Ngoja niende kwanza kumkomboa Shange dhidi ya wale watu wafupi, na kisha nikamalizane nao kabla malengo yao hayajatimia. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa mtaalamu huyu alipotea na kisha kuibukia nje ya kile kibanda ambacho alikuwa amefungiwa Shange. Ngome ya watu wafupi ilikuwa imepoa muda huu. Kwa mbali walionekana baadhi yao walikuwa wanazunguka huko na kule kuhakikisha ulinzi ulikuwa na kuwa imara. Kamwe hawakujua kabisa kama kuna mtu alikuwa amewasili mahali pale. Kufumba na kufumbua, mtaalamu yule alipotea pale pale, na sasa kaibukia ndani kabisa. Alimkuta Shange alikuwa amefungwa kamba miguuni pamoja na mikononi pia. Haraka sana akamfungua na kisha kumwambia kwamba simame. Unatakiwa usifumbue kabisa macho yako, sawa, mpaka pale ambapo nitakwambia fumbua. Zingatia sana hilo tafadhali. Alikuwa anazungumza pale huyo mtaalamu, na pale pale akamkumbatia na kisha kupitia naye, ili hali walinzi wawili waliokuwa kando na pale walisogeleana na kisha kuulizana ni aina gani ya burudani ambayo itakuwepo siku ya kesho asubuhi kutoka kwa mateka wao ambao walikuwa wamempata. Kila mtu alikuwa anazungumza kwa hisia zake tu. Zaidi walikuwa wanangojea kesho pakuche ili kusudi wapate kuona burudani ambayo itakuwepo. Wasijue kabisa kwamba Shange ambaye walikuwa wanasubiria kuona burudani kutokea kwake alikuwa ametoroshwa na mganga katika mazingira ya kutatanisha. Tukielekea sasa Dar es Salaam, Tanzania, kwa wale makamanda wawili wa jeshi la polisi. Dhumuni lao kuu tunajua kabisa kwamba ilikuwa ni kumuua yule askari mwenzao ambaye alikuwa anashinikiza maiti ifanywe utafiti ili kusudi kuwabaini wauaji, kitendo ambacho kitapelekea wao kukutwa na hatia kwa sababu ndio walisababisha mauaji ya kijana yule ambaye anaitwa David. Bila shaka naona kabisa kwamba leo anaweza kuchelewa kurudi, ama tubani hapa hapa kumsubiria, maana ndiyo njia yake ambayo huwa anapenda kupita kila siku. Kamanda Wambura alikuwa anamwambia vile mwenzake muda ule walikuwa wameketi sehemu tulivu kabisa iliyokuwa na giza, ili kusudi wasipate kuonekana pindi watakapokuwa wanafanya mauaji ya kamanda mwenzao. Lakini wakati wanaendelea tu kumgoja, Huku upande wa pili na kwa Hajrat alikuwa anashtukia mchezo wa wale makamanda. Alikuwa anahisi kabisa kwamba walikuwa wanataka kumgeuka, kitendo kilichomfanya aingiwe na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Usingizi ulimpiga chenga, mapigo ya moyo wake yalikuwa yanazidi kumwenda mbio, ishara tata iliyomfanya Hajrat kukosa kabisa amani ndani ya moyo wake. Uchungu ukamzidi hasa pale ambapo alikuwa ananyanyua uso wake kutazama ukutani, na alikuwa anaona kulikuwa na picha kubwa ya mdogo wake Fatuma akiwa kwenye tabasamu murwa. Alikuwa anawaza mengi sana Hajrat. Alikuwa anazidi kuhisi kwamba makamanda wale wa jeshi la polisi walikuwa wanamchelewesha kujua mahali alipo mdogo wake ilikuwa ni wapi. Ndipo mwisho wa siku akaona kwamba ni bora kutumia vitisho ili mradi jambo lake liweze kutimia. Aliinua godoro lake na kisha kutoa bastora ambayo hii alikuwa anamiliki kwa siri kubwa bila wazazi wake kujua. Akaitazama na kisha kuibusu na kisha kula kiapo cha damu dhidi ya makamanda wale ambao nao walipania kummaliza yeye ili kusudi kuepuka usumbufu ambao alikuwa anawaletea, ambapo alikuwa anauliza uliza kila mara kuhusu David ambaye tayari walikuwa wameshamuua. Kesho yake asubuhi palipokucha, kama ilivyo kawaida kwa binti huyu aitwaye Hajrat, aliamka na kisha kujiandaa haraka haraka na kisha kuchukua bastora yake na kisha alitoka ndani upesi, akamuhimiza mlinzi afungue geti. Lakini kabla hata hajaingia ndani ya gari ili kusudi aanze safari ya kuwafuata wale makamanda, ghafla akasikia sauti ya baba yake ilikuwa inamuita nyuma yake. Aligeuka ili kusudi kumsikilizia, na alipomtazama alistuka kweli kweli kumwona baba yake alikuwa na uso wa tabasamu uliojaa furaha ndani yake. Kitendo hicho kilimshangaza kweli kweli Hajrat, kwa sababu tangu amepotea Fatuma, baba yake kamwe hajawahi kabisa kutabasamu wala kufurahia hata siku moja. Lakini leo hii asubuhi mzee wake alikuwa ameamka na tabasamu bashasha kabisa. Mimi naona na najua juhudi gani ambazo nafanya kuhakikisha kwamba mdogo wako anapatikana. Hongera sana mwanangu. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema sana binti yangu. Tafadhali njoo ndani nikueleze. Hajrat alikuwa anaambiwa vile na baba yake. Shauku kubwa ya kutaka kujua habari hiyo njema ilipelekea kujikuta alikuwa anaangusha bastora yake ambayo hii alikuwa anaimiliki kwa siri kubwa kweli kweli bila hata mama yake na baba yake kujua. Tukielekea sasa kule msituni katika ngome ya watu wafupi, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea asubuhi na mapema kabisa leo. Ilikuwa ni mara baada ya kwenda kumtazama Mateka ambaye ni Shange na kuona kwamba hayupo. Mateka nimeona hayupo. Acha utani bwana. Ni vipi tena imekuwa hayupo? Nilikwenda kuchungulia muda sio mrefu lakini sijamkuta. Cha ajabu nimeona kwamba mlango nimekuta umefungwa vile vile. Ni ajabu sana kusema kweli, hata sijui amepitia wapi yule mshenzi. Mungu wangu. Kwa sasa tutamwambia kitu gani mfalme? Kusema kweli kabisa hata mimi sijui. Ni vigumu sana mfalme kuamini katika hili. Lazima atahisi kabisa kwamba tumekula njama za kumtorosha. Lakini subiri kwanza. Lazima kabisa kuna kitu ambacho kimehusika hapa katikati, sio bure. Unakumbuka wakati tunamleta kuna maneno alikuwa anazungumza, japo sikujua kabisa alikuwa anazungumza na nani? Ni kweli kabisa hata mimi nilikuwa nasikia yale maneno ambayo alikuwa anazungumza, ingawa sikuwa naelewa kabisa hata neno moja. Si unajua tena mtu mwenyewe ni kama anatafuna tafuna maneno, lakini nahisi kabisa kwamba kuna mtu ambaye sio wa kawaida alikuwa anazungumza naye. Kwa sasa tutafanya kitu gani hapa mwenzangu? Hapa njia ni moja tu, tutoroke upesi kabla hata mfalme hajagundua swala hili. Kinga si unayo hapa? Kwa sababu kama mfalme ataamka na kujua kwamba mateka ametoroka, hakuna yote kati yetu atabaki kwa salama hapa. Alikuwa anazungumza vile huyo mwenzake akajitazama kifuani na kuona kwamba kulikuwa na irizi kubwa ilikuwa inaning'inia. Akatazama pia kwenye bega lake la mkono wa kulia, akaona kulikuwa na hirizi nyingine pia. Hatimaye anakubali kwamba kinga alikuwa nayo. Mwenzake anafurahia kusikia jambo kama hilo, kwa sababu yeye tayari alikuwa amejihakikisha kwamba kinga alikuwa nazo. Walinzi hawa wawili waliopewa jukumu la kumlinda Shange waliona kwamba hakuna njia nyingine ya kujitetea mbele ya mfalme wao. Waliwaza watamwambia kitu gani ili kusudi apate kuwaelewa, ili hali kila raia alikuwa ameshafahamu ameletwa mateka mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kutoa burudani siku ya leo. Sasa watakapowaambia kwamba mateka ametoroka watawaelewa. Makosa kama haya mfalme wa ngome hii huwa wanachukua maamuzi ya kuwaua kwa kuwanyonga hadharani kabisa, kila mtu akiwa anashuhudia. Ni kama watu wa jamii hiyo walionekana kuyazoea kabisa mauaji, na ndio maana wengine huja wana ujasiri kabisa kutokuhofia jambo lolote, ingawa kwa wahusika wenyewe hugubikwa na majonzi kwa kuacha familia zao. Lakini sasa kabla hata walinzi hawa wawili hawajaanza safari ya kutoroka, ghafla mlango ulifunguliwa kwenye kijumba kimoja hivi. Humo alitoka mzee mmoja wa makamo. Alikuwa ni mzee maarufu kweli kweli, mpiga ngoma pindi panapokuwa na burudani mahali hapo. Kila kitu alikuwa amesikia walichokuwa wanapanga vijana hawa. Majadiliano yote aliyasikia vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa ni bado alfajiri. Giza bado lilikuwa halijatoka vizuri kwenye uso wa dunia. Ilikuwa bado ni usiku usiku alfajiri. Mnacheza na hatari kuliko vile ambavyo mnafikiria vijana. Nitapiga kelele kama mkithubutu kutoroka hapa ili kusudi mkamatwe. Mzee huyo alikuwa anazungumza vile kwa vitisho, na huku alikuwa amesimama mlangoni mwa kijumba chake cha udongo ambacho kilikuwa kimeezekwa kwa nyasi tu. Hebu sikia mwanangu, mpatie pigo moja na kisha tutoroke hapa kabla wote hawajaamka. Mlinzi mmoja alikuwa anamnong'oneza vile mwenzake. Pale pale sasa akamrushia kisu mzee yule, nacho kilikwenda kumchoma mzee yule mtumbuiza ngoma shingoni, kitendo kilichomfanya kushindwa kabisa hata kutoa sauti. Alianguka chini na kisha kupoteza maisha pale pale, ili hali muda ule ule pia walinzi wale wawili wakaanza kutimua mbio. Walikuwa wanaiacha ngome yao wakihofia kuuliwa na mfalme wao ambaye huyu alikuwa ni katili mno. Asubuhi ilipokucha, mfalme aliamka akamtaka mpiga mbiu awatangazie watu wake wote kuhusu karamu ndogo ambayo ilikuwa inatarajiwa kuandaliwa katika himaya yake. Lakini kabla mpiga mbiu hajaanza kufanya kazi yake, ghafla mfalme akaletewa taarifa kuhusu kifo cha wale mzee mpiga ngoma pindi burudani inapokuwa inaendelea. Unasema kwamba mzee Kumbi Kumbi amefariki dunia? Alikuwa anauliza pale swali mara mbili mbili mfalme huyo. Ndiyo mtukufu mfalme. Lakini pia kuna askari wawili hawaonekani kabisa katika ngome yetu. Na sio hivyo tu, bali hata mateka naye hayupo. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale mtoa taarifa huyo. Maneno hayo aliyazungumza na huku alikuwa na hema haraka haraka. Taarifa hiyo kusema ukweli kabisa ilikuwa inazidi kumpagawisha mfalme huyo wa watu wafupi, kama mwenyewe alivyokuwa mfupi pia. Akajikuta alikuwa anakosa kabisa cha kuzungumza juu ya janga hilo. Ingawa sasa baadaye alihisi wazi kabisa kwamba vijana ambao walikuwa wamepatia jukumu la ulinzi walikuwa wamefanya kosa na walikuwa wameamua kutoroka, kwa sababu aliamini kabisa kwa 100% hakuna mateka ambaye anaweza kutoroka kwenye chumba kile. Lakini alipofikiria kuhusu kifo cha mzee Kumbikumbi, kidogo sasa mfalme alipata ukakasi wa jambo lenyewe. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni nani aliyekuwa amemuua mzee huyo mashuhuri kwa kupiga ngoma katika falme hii. Swali hilo lilikuwa linaendelea tu kuzunguka kichwani mwake, na kabla hajapata majawabu, ghafla akaletewa kisu kile ambacho alikuwa ametupiwa mzee yule. Ni kisu kile kile ambacho aliwagawia askari wake. Hapo sasa ndipo alipojipatia uhakika kwamba walinzi wake ndio walikuwa wamehusika na mauaji ya mzee yule, lakini pia ndio waliomtorosha mateka wa kuitwa Shange. Kwa namna hiyo sasa mfalme aliona kwamba vijana wake walikuwa ni wasaliti. Kwa hivyo sasa aliona kulikuwa na haja ya kuvamia msituni na kuwasaka askari wale ili kusudi wauawe haraka sana iwezekanavyo. Alikuwa anapanga hivyo mfalme bila kujua kwamba kulikuwa na mtaalamu ambaye huyu alikuwa amevamia ngome yake kwa dakika chache na kisha akatoweka na mateka ambaye walikuwa wanatarajia kwamba ndiye atakuwa anawapatia burudani kwa kucheza na kiumbe yeyote ule wa hatari. Kipenga kililia badala ya mbiu. Jopo la askari zaidi ya 40 kutokea katika himaya hiyo ilionekana kutii wito huo. Wote walikuwa ni wafupi. Nyuso zao zilikuwa zimekomaa kweli kweli mithili ya kisigino. Viganja vya mikono yao vilikuwa na vipana kweli kweli, achilia ukubwa wa vichwa vyao pia. Walikuwa na tisha kweli kweli. Meno yao yalikuwa yanaonekana wazi kabisa kuchongoka mfano wa meno ya msumeno. Walikuwa wanajipanga mstari kama watu wanaohesabia namba. Mfalme alipita katikati ya mstari huo kulikagua jeshi lake, ambapo kwa mbali wanaweza kudhani kwamba ni watoto wa chekechea wako mstarini, walikuwa wanakaguliwa na mwalimu wao. Lakini wakati hayo yanaendelea hapa katika ngome ya watu wafupi, upande wa pili sasa huko porini, askari wale waliotoroka walikuwa wanaendelea kuchanja mbuga tu.
Lakini wakati wanakimbia, mara ghafla mbele yao alitokea kijana Igwene. Walikumbuka vizuri kabisa sura yake na walikuwa na mheshimu kweli kweli kama adui yake upande wao. Ndipo walipochomoa silaha zao kwa ajili ya kukabiliana naye na kisha waendelee tu na safari yao. Igwene alicheka kwanza na kisha alizungumza. Huu ni utawala mwingine kabisa huku. Hivi hamjiulize kwamba kama niliweza kuwasha mbele ya umati wa watu na pia mbele ya mnyama ambaye mlikuwa mnamtegemea kwamba atanidhuru akanitii na kuniheshimu mimi, mtaweza kweli kunizuia mimi nyinyi mbilikimu wawili ambao nitatumia nusu sekunde kuwasambaratisha? Alikuwa anazungumza vile Igwene. Watu wale walitazama na mara baada ya kusikia maneno hayo ya Igwene walikumbuka vizuri kabisa kile kisa cha mnyama duma kumsujudu jamaa huyo, mnyama ambaye hata hivyo hayupo tena duniani. Siku ile ile waliotoroka kwenye jamii ile ya watu wafupi aliuawa na kiumbe ambaye Igwene hakumtambua kabisa kwamba ni kiumbe wa namna gani, kwa sababu lilikuwa ni swala la ndani ya sekunde moja tu. Yaani sekunde moja tu ile anageuka na kuta maiti. Wale askari wafupi wawili walidondosha chini silaha zao na kisha kupiga magoti, ambapo walimsujudia mwamba huyu mtu pori ambaye bado yupo kwenye mkakati mzito wa kumtafuta Sarai ili kusudi atoweke naye katika himaya hiyo iliyojaa farume mbalimbali ambazo hizi zilikuwa na kila aina ya maisha. Tumetoroka. Tunahitaji tuwe pamoja na wewe katika kila hatua. Sisi tutakuwa kama vibaraka wako popote pale ambapo utakuwa na kwenda ndani na nje ya msitu huu. Mmoja kati ya wale askari wafupi alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa simanzi ndani yake. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilikuwa ni gumu sana kwa Igwene kukubaliana nalo, kwa sababu historia ya watu hao alikuwa anatambua vyema kabisa kwamba hawana kawaida ya kushirikiana na watu tofauti na wao, na ndio maana walikuwa wanaishi kwa kujitenga. Lakini pia inapotokea wamemuona mtu mwingine ambaye yuko tofauti na wao, basi huyo moja kwa moja anakuwa ni adui yao mkubwa. Nitawaamini vipi sasa? Na ni sababu gani iliyowafanya mtoroke kwenye ngome yenu? Mnatumia ujanja wa zamani sana kunihadaa mimi, si ndo manake? Lakini kile ambacho mnatakiwa kujua ni kwamba mimi ni mtu ambaye nimeshirikana tangu nikiwa kwenye farume ya Gato. Mimi ni mtu ambaye siwezekani kabisa kirahisi. Kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba mimi ni zaidi ya kirusi. Alikuwa anazungumza pale Igwene na kisha kuondoka zake, na huku nyuma alikuwa anawacha wale watu wafupi walikuwa wanamtazama tu. Nyuso zao zilikuwa zimejaa huzuni, walikuwa wanasononeka sana katika mioyo yao. Ndipo sasa mmoja alipoamua kuvua zile hirizi ambazo alikuwa anaamini kabisa kwamba ni kinga ambayo itamlinda ndani ya msitu huo uliojaa miujiza mbalimbali. Mwenzake alikuwa anamshangaa kweli kweli, na vile vile akamuuliza sababu ipi alikuwa anafanya kuchukua maamuzi kama hayo, kwa sababu kuvua kinga ni kama kujitafutia kifo ndani ya msitu. Mimi naona kwamba bora kufa tu kuliko kuendelea kuishi. Tumejenga uadui na kila binadamu aliye tofauti na sisi. Hivyo nafikiri kwamba huko ambako tunakwenda tutakwenda wapi na tutaishi vipi pia. Alikuwa anajibu vile. Na punde si punde walisikia sauti ya mruzi. Walipotazama mbele yao waliona Igwene alikuwa anawaita haraka sana, wakati mwambio kwenda kumfuata. Nimekubali kushirikiana na nyinyi. Nipo kikazi na kuna mtu anamtafuta ndani ya huu msitu. Ni mwanamke fulani mrembo sana. Igwene alikuwa anazungumza na kuendelea kueleza namna alivyo Fatuma ama Sarai. Wawili hao walimuelewa vizuri kabisa, na mmoja alimkumbuka vizuri kabisa kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wale walioshuhudia namna joka lile lilivyowaua wenzake pindi walipojaribu kumteka wale binti ambaye leo hii wanaambiwa na Igwene kwamba ndiye ambaye alikuwa anamtafuta. Mtu huyo mfupi, wakati mauaji yanatendeka, yeye alikuwa amejificha, na hivyo akawa ameshuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, mpaka uwepo wa yule mwanamke mrembo kuliko hata jina lenyewe. Kama ni huyo binti, mimi nimemwona siku ya jana tu, lakini kwa hali ile atakuwa anaishi na mtu ambaye sio wa kawaida kabisa. Alikuwa anazungumza vile askari huyu mfupi. Igwene aliposikia maneno hayo alishtuka kweli kweli. Alimgeukia na kisha kumuuliza mahali gani ambapo alimuona Sarai hiyo jana. Twendeni niwapeleke. Alizungumza vile askari huyo na kisha kwamba ndani ya msitu kuelekea kule ambako alimuona Sarai siku ya jana.
Lakini pia tukielekea upande wa pili nako ndani ya jiji, Hajrati alikuwa amejisikia vibaya kweli kweli kile kitendo cha kuponyokwa na bastora yake, jambo ambalo lilipelekea babake kufahamu sasa kwamba binti yake alikuwa anamiliki silaha hiyo ya moto. Lakini mzee huyo sasa aliweka kando kwanza jambo hilo, na sasa akamwonyesha binti yake picha mbili tofauti, ingawa zote zilikuwa zinaonyesha taswira moja ambayo hii ni moja kati ya gari ambayo Fatuma alikuwa ametumia kutoroka nayo. Hajrati hakuamini kabisa kuziona hizo picha, na kilichomshtua zaidi ni mazingira ambapo hilo gari lilikuwepo. Kwa sasa hapa ni wapi baba? Na ni nani amekupatia hizi picha? Alikuwa anauliza pale Hajrati maswali mfululizo, binti ambaye alikuwa anapigana kufa na kupona kuhakikisha kwamba mdogo wake Fatuma anapatikana na alikuwa anarejea nyumbani pia. Unataka kujua aliyenipatia hizi picha, sio? Ndio baba, nahitaji kujua. Bila shaka ndio utakuwa ni mwanzo mzuri sana kuweza kujua sehemu ambayo mdogo wangu yupo. Kwa sababu kusema kweli kabisa baba, usiku silali. Chakula kwangu kimekuwa ni kama sumu kupita kwenye koo langu. Kuna muda huwa sihisi kabisa hata kiu ya maji yani. Na hata pale ambapo nahisi kunywa maji lakini hamu inapotea kabisa. Natamani sana mdogo wangu arejee nyumbani kusema kweli. Hata hii silaha sio kwamba namiliki kwa sababu nina nia ovu, hapana. Bali ni kwa ajili ya kuwatisha watu ambao nawapatia pesa zangu ili kusudi wamkamate aliyekuwa rafiki yake na mwanaume ambaye ametoweka na Fatuma. Lakini hata wafanye kazi ambayo nimewapatia. Walikuwa ni wazito sana kunipatia ukweli. Licha hapo mwanzo kunihakikisha kwamba wamefanikiwa kumkamata, lakini bado wamekuwa wakinizungusha tu kila siku. Kusema kweli kabisa baba, hata sielewi. Pole sana mwanangu kwa changamoto zote ambazo napitia kuhusu kuhakikisha mdogo wako anapatikana. Lakini binti yangu, wasiwasi wangu ni kuhusu kibali cha hiyo silaha ambayo unamiliki. Una kibali kweli ama ndo unaimiliki kiholela tu? Siku zote ukweli unamwacha mtu huru baba. Kusema ukweli kabisa sina kibali, lakini naishi nayo kwa umakini mkubwa sana. Lakini baba, hebu tuliache kwanza hilo. Naomba niambie kwanza ni wapi ulipozipata hizi picha? Kwa muda huu kuna sehemu nahitaji kwenda, na kwa ni muhimu sana, lakini pia naenda kushughulikia swala hili la kuhusu mdogo wako. Nitakaporejea baadaye tutaambatana wote mpaka huko ambako nimepata hizi picha. Vile vile nitakupatia mrejesho wa kile ambacho tumezungumza huko. Tegemea habari njema sana siku ya leo mwanangu. Alikuwa anazungumza vile baba mtu. Mara baada ya kuhitimisha maongezi hayo mafupi, sasa baba mzazi wa Hajrat alinyanyuka na kisha kuzama chumbani kwake. Muda ule ule Hajrat akachukua bastola yake na kuifuata gari na kisha kuondoka. Alikuwa anawafuata wale makamanda ambao alikuwa amewapatia kazi. Lakini alipofika kwenye kituo cha kazi alimkuta kamanda mmoja tu ambaye ni kamanda Makarao. Kamanda huyo alishtuka kweli kweli kumwona Hajrat alikuwa amerejea kwa mara nyingine tena, na safari hii alikuwa anahitaji jibu moja tu ambalo ni kusema mahali alipo David na sio vinginevyo. Alikuwa anawaza tu amjibu kitu gani binti huyo, hali ya kuwa alikuwa peke yake kabisa. Lakini pia alikumbuka kwamba binti huyo pia alikuwa anatakiwa kufa kama walivyofanya kwa kamanda mwenzao ambaye huyo alikuwa amejifanya kiherehere wa kutaka maiti ya David ifanyiwe vipimo ili kusudi kubaini nani waliohusika na kifo chake. Mwenye kisu kikali siku zote ndio ambaye huwa anakula nyama. Tafadhali sana, sikuja kupoteza muda kamanda. Kile ambacho nahitaji mimi ni kujua mpango wangu umefikia wapi basi. Hivyo mnajua kwamba huwa nakuwa sina masiara kabisa kwenye mambo yangu ya msingi. Pesa zangu mmekula, lakini hamtaki kabisa kutekeleza kazi yangu. Maana yake nini sasa? Alikuwa anafoka vile Hajrat, na punde si punde akachoma bastola yake kumnyoshia kamanda huyo ambaye naye hakuamini kabisa kama Hajrat alikuwa amefikia hatua kama hiyo. Alinyosha mikono juu mithili ya mateka. Kijasho chembamba nacho kilikuwa kinamtoka katika mwili mzima. Kwa sauti ya kujiamini kabisa, sauti ambayo haikuwa na hata lepe la uoga, Hajrat akamuuliza kamanda huyo kwamba ni wapi alipo David. Alikwenda mbali zaidi kumtishia kumuua pale pale kama tu atashindwa kuzungumza ukweli. Bwana Kivumbi leo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Mpaka sasa hatujui kabisa Bosco alikuwa wapi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo tutaanzia hapa kituo cha polisi.
ambapo afande Makarao alikuwa amewekwa mtukati na huyu binti Anjirati.